Kwamba tuko kwenye kipengele cha kubainisha waliozaliwa na Mungu ama wana wa Mungu wa roho na wana wa Mungu ambao ni wa mwilini. Bwana Yesu apewe sifa. Born of spirit, born of grace, born of flesh. Kuna watu wamezaliwa kwa tabia ya mwili na kuna watu wamezaliwa kwa mapenzi ya Mungu aliye juu mbinguni. Na hivyo ningetamani kabla hatujaendelea zaidi sana, msomaji mzuri anisomewe Wagalatia 4 na ile sura ambao ni ya ile Wagalatia 4 na mstari ule ambao ni wa 21 kuelekea chini, ili niweze kuendelea kutoka mahali pale kwa jina la Yesu. Na niseme kwamba mikutano yetu ya Injili inaendelea, Injili mtaani inaendelea, hatujaacha hiyo Injili, tunaendelea nayo mpaka mahali pale ambapo Mungu wa mbinguni atasema tumefika kikomo. Amen. Injili tulipiga Injili pale kwa Nganze na tukaona mkono wa Mungu ukifanya kazi pamoja nasi. Na hata hivyo ndio maana nasikia sauti yangu imechange kabisa, maana tumekuwa na injili hapo kuanzia Thursday mpaka jana, na tuliona Mungu akifanya mema na akitembelea watu. Na hivyo wiki hii tunajaribu kufikiria ni wapi ambapo Mungu ametutuma, na hivyo nitawaarifu baadaye, ili kama wewe ni mmoja wale ambao ungetamani kuhudhuria mikutano yetu ya injili, ili uweze kukaribia sana, maana tuna mzigo ambao Mungu ametupatia wa kuhubiri injili katika mtaa huu wa Machakos, kila kona, kila kona na vitongoji vyake. Tutaenda mpaka tufike Katoloni Prayer Center huko tukihubiri injili ya Yesu, na naamini ya kwamba watu wengi watafikiwa na injili. Kitabu cha Wagalatia ile sura ya 4 mstari wa 21, na mtu ambaye ni msomaji mzuri anisomee kwa jina la Yesu. Soma haraka mtu wa Mungu aliye hai.
Neno linasema hivi: niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
Semaje mtu wa Mungu? Niambie, nyinyi mnayetaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
je, hamusikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Abrahamu alikuwa na wana wawili, mmoja wa mjakazi na mmoja wa muungwana.
mmoja wa mjakazi na mmoja wa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Ndio, yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, endelea.
yule wa muungwana kwa ahadi.
Na yule wa muungwana alizaliwa kwa ahadi.
Yes. Mambo haya husemwa kwa mfano,
Mambo hayo husema kwa mfano.
kwa maana hawa ndio kama maagano mawili,
Biblia inasema maana hawa ni kama maagano mawili kwenye Biblia.
mmoja kutoka mlima Sinai
Biblia inasema kuna mmoja katika mlima wa Sinai, na huyo anazaa watoto wa utumwa, yaani watoto wa mwilini ambao ni Hajiri.
lisalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai
Biblia inasema Hajiri ni kama mlima Sinai uliko kwenye upande wa Arabuni,
ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu
na Biblia inasema umelingana na Yerusalemu ambayo ni ya sasa.
wa sasa, kwa kuwa anatumikia pamoja na watoto.
Biblia inasema maana mwanamke huyo anatumika pamoja na uzao wake,
Bali Yerusalemu wa juu
lakini Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi.
ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa usiyezaa, pasa sauti uliye wewe usio na utungu, maana watoto wako
Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa usiyezaa, paza sauti usiye na utungu, maana watoto wako
aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume.
aliyeachwa peke yake ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume.
Basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi.
Basi ndugu zangu, kama Isaka tu watoto wa ahadi,
Lakini kama vile siku zile
lakini kama vile ilivyo siku zile,
yule aliyesaliwa kwa mwili
yule aliyezaliwa kwa mwili
alivyomuudhi yule aliyesaliwa kwa roho,
alimuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo hata sasa.
ndivyo ilivyo na hata sasa. Lakini lasemaje andiko?
Lakini nasema hadi andiko, mfukuze mjakazi na mtoto wake,
Mfukuze mjakazi na mwanaye, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana.
maana mwana wa mjakazi. Haleluya, pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Tunaleta wana wawili, tunaleta uzao mara mbili, tunaleta watu mara mbili, ili ujue kwamba katika ulimwengu wa sasa kuna Wakristo ambao wamezaliwa kwa mapenzi ya mwili, kuna Wakristo ambao wanatembea kwa mwilini, kuna Wakristo ambao hawajaingia katika uzao wa kifalme, kuna watu ambao wana ibada, wanafanya kila kitu ambacho Mkristo yule ameitwa wanaweza kufanya, lakini watu hao hawajazaliwa katika Sema haleluya. Na Biblia imesema Abraham ambaye ni baba wetu wa imani alikuwa na wanawake wawili. Mwanamke mmoja alikuwa ni Sara na mwanamke wa pili alikuwa ni Hajiri. Hajiri alikuwa ni mfanyikazi wa nyumba ya Abraham, lakini Biblia inasema ya kwamba ikafika siku moja Abraham akawa hana mtoto na Sara tumbo lake likawa ni kama limefungana. Biblia inasema Sara akamwendea Abraham akamwambia, Abraham baba yangu, nenda uchukue mjakazi huyu ili uangalie labda Mungu wa mbinguni atatupa uzao kupitia kwa huyu mwanamke. Hebu tuaseme haleluya. Na Biblia inasema kwamba Abraham akaingia kwa mjakazi, na alipoingia kwa mjakazi akapata mtoto ambaye alikuwa ni kijana, na yule kijana akapewa jina akaitwa Ishmaeli. Na alipoitwa Ishmaeli, Mungu akasema hakika Ishmaeli maana amezaliwa nje ya mpango wa Mungu, ni lazima atakuwa kikwazo, lazima atakuwa mtu wa vita, lazima atakuwa ni mtu wa kupingana na watu wale ambao wameitwa na Mungu aliye juu mbinguni. Hebu sema haleluya. Maana amezaliwa kwa mapenzi ya mwili, amezaliwa mwilini, sio mtu wa rohoni, sio mtu wa neema, sio mtu aliye na mbegu ya utawala wa mbinguni, ni mtu amezaliwa katika mapenzi ya mwili. Sema haleluya. Na hata leo hii tuna Wakristo wengi katika chini ya jua ambao hawajazaliwa katika mpango wa Mungu. Maana mpango wa Mungu uko katika neema, mpango wa Mungu uko ndani ya Yesu Kristo, na Yesu mwana wa Mungu alileta neema, na lazima kila mwanaume na kila mwanamke atakayerithi ufalme wa Mungu aliye juu mbinguni, sema haleluya, ni lazima awe ametokana na mbegu ya neema. Na ndio maana Jumapili iliyopita nilikuletea maisha ya mtu mmoja kwenye Biblia aliyeitwa Nicodemus. Nicodemus alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na kanisa lake, alikuwa na wakondoo ambazo alikuwa amesiongoza. Lakini Biblia inasema ya kwamba Nicodemus siku moja akasikia habari za Bwana Yesu Kristo. Maana anaposikia habari za Yesu anasikia habari za neema. Na Biblia inasema ya kwamba akaacha kundi lake akaenda kwa Yesu akamwambia, Jesus, nifanye nini ili niurithi ufalme wa mbinguni? Sema haleluya. Akaambiwa Nicodemus, chini ya sheria huwezi pata urithi. Akaambiwa chini ya sheria huwezi kuhesabiwa haki. Akaambiwa chini ya sheria utakuwa adui ya Mungu, na ili ukuwe sawa na mapenzi ya Bwana ni lazima uzaliwe mara ya pili katika injili ya neema. Sema haleluya. Na leo hii mtu wa Mungu, ninaongea na wewe ndio ujue kwamba sio kila mtu anayemuita Bwana atakaingia pale mbinguni. Ni mtu ambaye ameingia kwenye mapenzi ya Mungu, ni mtu ambaye ameingia katika mpango wa Mungu aliye juu. Na mpango wa Mungu una Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inauita God's eternal purpose. God's eternal purpose in Christ. Mpango wa Mungu, kusudi la Mungu la milele. Maana ni kitu ambacho kiliprogramiwa tangu misingi ya dunia, kikawekwa program. Mungu akasema kwamba nitaachilia sheria itawale watu, na Biblia inasema na baada ya sheria nitamleta mwana, nitamleta Yesu Kristo, ili kupitia kwa Yesu wanaume na wanawake wazaliwe mara ya pili kupitia kwa Yesu Kristo. Na ndio maana Jumapili iliyopita nilikupatia ufunuo, nikakwambia ubavuni mwa Yesu kuna kitu kilitoka, kitu kinachoitwa damu na kitu kinachoitwa maji. Mtu wa Mungu aliye hai, kulitoka ubavuni mwa Yesu damu na maji, na hiyo damu na maji ndiyo imekuzaa wewe, ndiyo imenizaa na mimi, ili tuwe wana wa Mungu aliye juu mbinguni. Sema haleluya. Maana mwanamke anayepojifungua ni lazima atoe maji hiyo, ni lazima atoe hiyo damu ili papatikane mtoto. Na Biblia inasema na ubavuni mwa Yesu, maana mwanaume, Biblia inasema mke wa mwanaume alitoka kwenye ubavu, na Yesu ndiye mume wetu, na sisi kanisa ni mke wake. Kwa hiyo tumetokana na ule ubavu wa Yesu, na hapo kwenye hiyo damu, hapo kwenye hiyo maji, kwenye ubavuni mwake, hapo ndipo uzao utakaorithi ufalme wa mbinguni umetokea. Sema haleluya. Kwa hivyo Biblia inasema Abraham akawa na wanawake wangapi? Mmoja aliyetoka kwenye mlima wa Sinai. Hivi niwaulize kanisa, kama umekuwa msomaji mzuri wa Biblia tangu Sunday school, ni nini kilitoka mlima wa Sinai? Haleluya. Sijui kama naongea na msomaji mzuri wa Biblia. Nini kilitoka kwenye mlima wa Sinai? Mungu alifanya nini kwenye mlima wa Sinai? Maana hata wakati wa Musa Kuna kitu kilitendeka kwenye mlima wa Sinai. Nini ambacho kutoka mahali pale? Ni agano la sheria. Agano la sheria ambalo lilikuwa limechorwa na kuchongwa kwenye mawe ilitokea kwenye mlima wa Sinai. Na ndio unaona Bible hapa inaleta ufunuo. Inasema ajili huo huyo ambaye alimzaa Ishmaeli amelinganishwa na Old Testament, amelinganishwa na mlima wa Sinai. Anasema huyo mwanamke hata kama atakuwa na wafuasi, hata kama atakuwa na dini nyingi hapa chini ya jua, anasema huyo mwanamke hata kama atakuwa na makanisa mengi, hata kama atakuwa na wachungaji ambao wanasema tunatumika chini ya utumwa huo, anasema wakizaa watoto, wakizaa wana, ni wana wa utumwa. Sijui kama naongea na mtu. Ninasema ajili amelinganishwa na mlima wa Sinai, na Biblia inasema hata kama atazaa watoto, hata kama atazaa Wakristo, wanakuwa ni Wakristo bandia, wanakuwa ni Wakristo wamefungwa, wanakuwa ni Wakristo ambao wako chini ya laana. Na ndio maana kila Jumapili wachungaji wao wanawaitia ukombozi, wakiwaambia wamelaaniwa, wakiwaambia wako na laana, wakiambiwa wakujie mafuta, wakiambiwa wakujie vipangio. Ni kwa sababu gani? Maana Biblia imesema agano la kale inazaa watoto wa utumwa. Haleluya! Inazaa watu wa mwilini. Kizazi ambacho hakijui kutumia damu ya Yesu, kizazi ambacho hakijui kutumia mambo ya Roho, kizazi ambacho hakijui kutumia silaha za rohoni, maana ni kizazi cha mwilini. Watu wa mwilini hupigana vita kwa jinsi ya mwilini, watu wa rohoni hupigana vita kwa jinsi ya roho.
Yes. Yes.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Kizazi cha roho kinatumia silaha za Mungu, na ndio maana Biblia inasema ya kwamba wale ambao walio kwenye neema hawapigani kwa jinsi ya mwili, hata kama wanaenenda kwa jinsi ya mwili, hawapigani vita kwa jinsi ya mwili.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Ni kizazi kinajua kutumia silaha vizuri. Paulo anasema the weapons of our warfare are not carnal. Anasema they are spiritual. Na anasema and if they are spiritual, anasema then they are mighty in God. Somebody say mighty in God. Anasema silaha zetu za kumpiga adui, silaha zetu za kupigana na wachawi, silaha zetu za kupigana na watu wa Freemason. Bado anasema sio za mwilini, maana sisi sio kisasi cha mwilini. Kwa hivyo hatujui mambo ya chumvi. Chumvi ni vocabulary. Chumvi ni mambo mageni kwetu. Tumezoea silaha za rohoni. Maana na mtu. Amen.
Amen.
Unajua mbegu ya ufalme inatumia silaha za rohoni kupigana na wachawi. Amen. Na kujibu wewe swali wewe ambao unauliza kama mchungaji, tangu nilipokuona ukihubiri sijakuona ukitugawia chumvi. Amen. Tangu nilipokuona mchungaji ukihubiri injili sijai kuona ukihusia watu kifagio. Ndio nakujibu saa hii. Ndio ujue kwamba kuna Wakristo wa mwilini na kuna Kristo wa rohoni. Biblia yako imesema Abrahamu akaleta uzao uliotokana na mwanamke maiti, mwanamke ambaye alikuwa ameachiliwa. Biblia inasema alitokea wapi mwanamke? Biblia inasema huyu mwanamke ametokea kwenye mlima wa Sinai. Na Biblia inasema akazaa watoto wa utumwa. Na Biblia inasema until today kizazi hicho ni kizazi kimepotea. Sema amen. Kizazi kimefungwa. Lakini kuna kizazi kingine kimesemekana kwamba kuna mwanamke mwingine ambaye ni wa pili. Huyu mwanamke wa pili anaitwa nani kama umesikiza Biblia vizuri? Nione mtu anasema anaelewa. Amen. Imemwita Sara. Sara ndiye mama yetu. Na Biblia imesema Sara na yeye baada ya kukaa muda mrefu akiwa na mtoto, baada ya kupata aibu ya kuitwa tasa, ya kuitwa mtu asiye na maana katika ukoo wake. Maana mwanamke anapata heshima wakati mtoto anapopatikana. Wakati amemzalia mwanaume mtoto, mwanamke hupata heshima. Sema amen. Sasa akiwa tasa hupewa jina mbaya kwa kila lugha, kila kabila. Ikiona mwanamke ambaye ni tasa inamuitaka jina mbaya. Hawa watu wanasikiza kweli hawa? Hivi wewe na lugha yenu mnamwitangaje mwanamke tasa? Twiliwe na wajao wangai. Muita mke wajao. Ngungu. Mumita nyamu wangai. Na Wakikuyu na Wajaluo kama wako hapa, na Wamasai kama mko mahali hapa, mwanamke ambaye ni tasa ambaye ana mtoto mnamwitangaje na lugha yenu?
Hiyo jina haina heshima, si ndio mtu wa Mungu? Hiyo jina ni jina mbaya. Wale wanaomuita mke wangu, ndio Mungu na shauri. Yaani neno la kupata aibu. Na niona kwamba Sara yeye tumbo lake maana ipati mtoto, yani anakosa heshima, anakosa baraka, anakosa kuheshimika. Na hapo ndipo Bible, neno la Mungu la ahadi likamkujia. Likasema, furahia wewe uliye tasa, maana eti uzao wako ni mwingi, ni mwingi. Sema amen. Sasa Biblia inasema kwamba Sara baada ya kutukanwa, baada ya kudharauliwa na mwanamke ambaye amemwajiri, Biblia inasema Mungu akaja kwake akamwambia, Sara, utapata mtoto, utapata mtoto wa haki. Na hapo ndipo Biblia inasema naye Sara mama yetu akapata mimba, na ndani ya ile mimba pakazaliwa kijamaa, kimtu chenye nguvu, kimtu chenye utawala ambacho kiliitwa Samuel. Sema amen. Isaka, kiliitwa Isaka. Na hapo ndio Biblia inasema si mbegu ya ufalme wa mbinguni imetokana na Isaka. Sasa inasemekana kwamba Isaka amezaliwa katika mapenzi ya nani? Sema amen. Yaani nini? Kwamba unaweza ukakaa sana bila kufanikiwa, lakini baraka zako zikatokana na Mungu. Sema amen. Maana watu wametegemea baraka za kimapepo, wametegemea mambo ya haraka haraka, yaani miujiza chap chap. Wametegemea miujiza chap chap. Mchungaji anakuambia naona rogwa, naona una mateso, naona una laana. Anaambia mchungaji naona kwamba kuna kitu kama hivi, anakuambia lete 5,000 ndio nikuondolee hiyo tatizo. Maana ni watu wa muujiza chap chap. Sema amen. Hebu sema watu wa muujiza chap chap.
Muujiza chap chap.
Sema muujiza chap chap.
Muujiza chap chap.
Na hicho kisasi ndio kinapotea. Jana usiku nikaangalia kwenye media, hizi media ambazo mnapenda hizi media. Nikapatana na kijana mmoja mdogo sana ambaye amejaliwa neema, akapatana na nabii wa uongo huko nje akihubiri uongo uongo mwingi sana. Akisema naona mwanamke, naona mtu amelaaniwa hapa, ana laana kubwa sana, na ndio nikuondolee laana, leta 2,000, kuna hii laana leta 2,000. Mwanamke mmoja akapita mahali pale akambariki, mchungaji akamwambia wewe umebarikiwa, una laana. Sasa kijana alipokuwa anapita mdogo mdogo namna hii, akapata yule nabii, nabii akitabiri kuhusu hizo habari za laana, za laana kwamba amelaaniwa. Akamwambia kijana, naona kijana ulikuwa unauza njugu na njugu zako zimekataa kwenda, ni maana kuna laana ndani yako, njoo nikuondolee laana. Na kijana akasia kwenda, anakasia kwenda tu, na nabii anamfuata akimwambia hata kama unaenda ninakuona tu, haukufanikiwa, utaisha kabisa, umelaaniwa. Kijana akarudi baadaye akamwambia nabii, okay, sasa nimerudi. Eti nabii unasema Mungu amekutuma kwangu? Amekwambiaje Mungu? Amesema niko na laana, uko na laana, na ndio maana hata ukuza njugu zako asiendi. Na ili nikuondolee laana. Toa elfu ngapi? 2. Toa 3,000. Kijana akamwambia kama sina, akamwambia ni hivyo tu, toa 2,000 nikuondolee laana. We, kijana naye akaingiwa na roho. Akamwambia nabii, na mimi nabii ninaonyeshwa na Mungu kukuhusu. Nabii akamwambia hata wewe unatembelewa. Akamwambia nimetembelewa saa hii tulipokuwa naongea. Naye Mungu amenitembelea saa hiyo hiyo hiyo. Akaniambia kwamba wewe nabii kuna kitu kinafanya usifanikiwe kwenye huduma yako. Akamwambia nini hiyo? Akamwambia Mungu amenionyesha wewe uko na nyumba tatu. We, kijana alipomwambia nabii uko na nyumba tatu, akamwambia na kumbe kijana vile alisema ni ukweli. Nabii ako na nyumba ngapi? Ya jamaa kijana akamwambia kijana, nabii akamwambia kijana, nabii akamwambia kijana, na nitafanyaje ndio Mungu anifanyie hii jambo lisijulikane, maana mke wangu akijua niko na nyumba tatu, si basi nitakuwa nimekwisha, nitakuwa nimekwisha. Akamwambia na mimi ndio nikuombee ili hiyo mambo yasijulikane na ili haya mambo nifunikie, unipe shilingi 100,000. Nabii alipoambiwa 100,000 bwana, akaambia kijana, bwana, nitatoa wapi 100,000 na kama sadaka yenyewe hata 5,000 hazitoshi? Akamwambia sina ingine, ukitaka nikufunikia hayo mambo yasijulikane nyumbani kwako, unipee shilingi 100,000. Jamaa akashuka. Na ndio kusema nini mtu wa Mungu, hata hao jamaa wanaokuambia uko na laana, hata wao wako na laana. Sema amen. Maana kuna mahali Biblia inasema wanakuitia uhuru wakati wao ni mateka, wakati wao wamefungwa, wakati wao ni mateka ya shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea kuhusu kizao cha rohoni na kizao cha nini mtu wa Mungu? Cha mwili. Biblia inasema Ishmaeli alizaliwa kwa mapenzi ya mwili, na huyo hatarithi ufalme wa mbinguni, maana ndiye mtu ambaye ni wa kuudhi kanisa, ndiye mtu ambaye Wale ambao wamemaanisha kwenye wokovu ndiye amekuwa kikwazo, ndiye Yudasi wa kuonea kanisa hata siku ya leo. Na hata ndani ya kanisa hili kwambia kina Nobani, kuna watu ambao unaona wakiomba sana, wakiinua mikono sana, lakini sio watu wa roho, ni watu wa mwilini. Sema amen. Ni watu wa vita, ni watu wa fitina, ni watu wa visingizio, ni watu wa kuwekelea mambo. Lakini leo nina neno la Mwenyezi Mungu nikwambie kwamba huwezi kupigana na kizazi cha roho, huwezi pigana na kizazi cha Bwana. Maana unapopigana na kizazi cha neema, unapigana na Bwana Yesu Kristo. Sema haleluya. Ukiangalia Biblia utaona kwamba wakati Yesu mwana wa Mungu aliye hai alipopaa mbinguni na akaachia wanafunzi wake nchi, Biblia inasema kuna jamaa mmoja alikuwa na jina, alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alijitolea na akapanga vita kupigana na watakatifu wa Mungu aliye juu mbinguni. Haleluya. Lakini vita alivyokuwa akiwatesa na kuwaonea, sauti ya Mungu ikamshukia ikamwambia, Sauli, mbona unanitesa? Mimi kwamba unapopigana na Franko unapigana na Bwana Yesu. Unapopigana na Peter unapigana na Bwana Yesu. Unapopigana na mwanamke ambaye amezaliwa kwa Roho unapigana na Bwana Yesu. Sema haleluya. Maana kizazi cha rohoni akijipiganiangi. Sema amen.
Amen.
Sasa Biblia imesemaje? Imesema mama yetu ni nani? Mama yetu ni nani, mtu wa Mungu? Yaani kwa Kikamba kisio maandiko masya, we ndui mwana wa mundu muka iweto. Kwa sie weto. Ala mesema weto ni mau. Wewe masikio mau tikino kisio. Ana Yesu. Ila kwa kilo zizi, zinu zizi. Petanga mahwa mamedo ma yani ndo sikinzeo. Nungelo yu. Ana Yesu kutoka hii. Yupe mundu muka iweto. Biblia ni yao kwa. Na pe wape anubasha itwe ni mundu muka chao. Iweto. Yaani kuna watu wamezaliwa na mwanamke ambaye iweto kwa Kikamba, kwa lugha ile ya nzuri ya kueleweka wale ambao hamsikii Kikamba, iweto ni ile jina ambao kwa Kisungu tunatumianga kwa kuita concubine. Concubines. Ndusu. Yaani mama unapata kama ni mke wako anaoa mke mwingine. Si kama unaelewa? Yaani mke, mwanamke umemuoa wewe mwanamke, alafu umemuoa mwanamke wako, naye mwanamke wako anaenda anaoa mwanamke mwingine. Sasa huyo ndiye mwanamke huitwa nini kwa Kikamba? Iweto.
24 inasema hivi.
Inasemaje mtu wangu?
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano
Mambo haya usema kwa mfano, maana wanawake hao wawili Ajiri na Sara ni maagano mawili.
Mmoja kutoka mlima Sinai.
Biblia imesema mmoja ametokea kwenye mlima Sinai
Lisalo kwa utumwa,
na anazaa kwa utumwa, Na huyo ni Ajiri.
ambalo ni Ajiri.
Endelea mtu wa Mungu.
Maana Ajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa.
Umelingana na Yerusalemu ya sasa.
Kwa kuwa anatumika pamoja na watu.
Biblia inasema maana anatumika na uzao wake.
Bali Yerusalemu wa juu,
Bali Yerusalemu ya juu Ni muungwana.
ni muungwana.
Yani maana yake muungwana ni kusema yuko huru. Yeye sio mateka. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kama naongea na mtu. Biblia inasema mwanamke ambaye amekuzaa, maana ameitwa Sara, hajawahi zaa watoto ambao ni wa utumwa. Azaangi watoto walio na laana, anazaa watoto ambao wamebarikiwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amezaa mtoto wa roho.
Amen.
Amezaa mtoto wa roho.
Wa roho.
Amezaa mtoto aliye huru.
Yes.
Sasa uniambie, kama wewe umekuwa mtoto wa mama aliye muungwana, yaani maanake wa mama aliye huru, kama unatumika kwenye agano la uhuru la Bwana Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Na ndio maana unasikia Biblia inasema kwamba sisi wale ambao tumeokoka tuko chini ya sheria moja inayoitwa sheria ya uhuru.
Yes.
Sheria ya nani? Ya Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Sheria ambayo ukiokoka haukuwangi mateka tena.
Yes.
Maana anasema anakuondoaga kwenye huo mateka wa shetani, anakuingiza kwenye ufalme wake ambao uko huru.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hivyo ni kusema kwamba hata wewe uliye mahali hapa, wewe umesaliwa na mbegu ya uhuru, umesaliwa na mbegu ya roho.
Amen. Yes.
Wewe ni mtu wa rohoni, wewe sio mtu wa mwilini.
Amen.
Kuanzia leo operate na fanya kazi kama mtu ambaye ni wa rohoni.
Amen.
Usikae kama mtu ambaye amefungwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hiyo tunaongea kuhusu kisasi cha mwilini na kisasi cha rohoni. Hilo neno limetoka wapi? Limetoka Yohana 3 ule mstari Yohana 3 kuanzia hapo mbele, mahali ambapo Yohana aliambiwa, Nicodemus akaambiwa kwamba kilichosaliwa na mwili ni mwili na kilichosaliwa na roho ni roho.
Ni roho. Amen.
Kwa hivyo akasema ina maana kwamba kuna Wakristo aina gani? Kuna Wakristo wa mwilini na kuna Wakristo wa rohoni.
Mbili. Yes. No. Amen.
Kuna wachungaji wa mwilini na kuna wachungaji wa rohoni.
Yes. Kweli kabisa.
Kuna mabishopu wa mwilini na kuna mabishopu wa rohoni.
Yes.
Mtu wa rohoni atakusaidia na mambo ya rohoni, na mtu wa mwilini atakusaidia na mambo ya mwilini.
Yes. Amen.
Hata wakati anakujibu swali ambalo unajiuliza maswali maishani mwako, atakujibu na mambo ya mwilini.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio unaona kisasi hiki ambacho tunakitumia neema hii kinapenda sana mambo ya mwilini kuliko mambo ya roho.
Amen. Yes, ni kweli.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe hujasikia kuna mtu ambaye anapenda kukaa kwenye kanisa ambalo basi anasema kwamba nimeonyeshwa ni ango yako anakuroga, ni mjomba wako anakuroga, ni mama yako anakuroga.
Ni ukweli. Yes.
Ukiongea mambo ya uchawi uchawi kila saa kanisani, unaweza pata washirika wengi sana.
Ni ukweli kabisa.
Sio kama unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Ukiongea kila saa mambo ya roho na kusema mambo ya kifo kifo, kusema naona masanduku 6 kwenu imepangwa, na kwambia utakuwa na watu wengi sana.
Yes.
Sio kama unaelewa? Lakini ukiambia watu kwamba nyinyi mko huru kwa sababu ya damu ya mwanakondoo wa Mungu, watu wengi hawapendi kutumia silaha ambazo hasionekani.
Yes. Ni ukweli.
They don't like to use what we call the spiritual weapons.
Yes.
You know, spiritual weapons zinafanya kazi namna hii.
Ni ukweli.
Kwa mfano, wakati ulipookoka, ni malaika yupi ambaye alitumwa na Mungu akuje kukuambia kwamba your name is written in the book of life?
Hakuna kabisa.
Hebu nione mtu mmoja kwenye hii kanisa ambaye siku ile ambayo tulimwombea wokovu, usiku huo akaona malaika akamwambia, now your name is in the book of life. Kwa nini hakuambiwa namna hiyo na malaika? Because it's about believing.
Ni ukweli.
Sema kuamini.
Kuamini.
Lakini wewe unaamini kwamba your name is where?
In the book of life.
Is in the book of, sema amen.
Amen.
Wakati unatubu dhambi zako wewe saa hii unasema Yesu nisamehe, nioshe kwa damu yako Bwana.
Yes.
Ni yupi, ni nani anatumwa kwako anakuja kuambia kwamba dhambi zako sasa zimesamehewa, hauna dhambi tena? Kuna mtu?
Hakuna mtu.
Na kwa nini huo unaamini kwamba zimetoka?
Conviction.
Unaamini tu, kuna conviction, amani fulani inaingia maishani mwako.
Yes.
Na ndivyo kulivyo unapopigana na mashetani.
Ni kweli kabisa.
Damu ya Yesu haionekani ndugu yangu. Na ndio maana Yesu alituachia silaha za kupigana na mashetani.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Anasema silaha number 1, the word of God.
The word.
Tumia the word of, anasema for the word of God is living and active.
The word. Yes. Active.
Anasema sharper than any two double-edged sword.
Yes.
It penetrates to divide souls and the spirit, joints and the marrows.
Yes. Yes.
It judges the thoughts of man and the desires of the heart.
Ni ukweli.
The word of God.
Amen.
Use the word of God.
Amen.
Even the Bible says Jesus himself, he was casting out the demons by the word.
Yes. Amen.
Another weapon of fighting demons is the name of Jesus Christ.
Amen.
Jina la Bwana Yesu. Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana Yesu ni silaha.
Yes.
Anasema you shall cast out demons in my name. In my. Hakuna mahali amesema tumia chupi ukemee mashetani. Si kama naongea na watu bwana.
Yes.
Naongea na watu. Hakuna mahali Yesu amesema tumia kifagio. Amesema tumia jina langu kukemea mashetani.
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 Yes.
Amesema tumia jina langu kukemea mashetani.
Yes.
Na mahali pengine amesema you shall lay your hands upon the sick and they shall recover.
Yes.
You shall do what?
Lay hands.
Somebody say lay hands.
Lay hands.
Hajasema kwamba utawawekelea kitambaa.
Mafuta.
Hajasema kwamba uonyeshe mafuta. Sio kama mnaelewa?
Kabisa.
Na ndio maana nimekuambia kanisa hii ni mpaka katikati yenu na ndani yenu pasalike kisasi cha roho.
Amen.
Pasa kile kisasi cha neema.
Amen.
Mtu ambaye anaelewa kupigana vita na mtu.
Yes.
Kwa mfano, Agano la Kale ile ambayo nimesema na saa wana wa utumwa. Inasema hivi ndugu yangu, usimwache mchawi Halo.
Aishi. Yes.
Agano la sheria la Musa inasemaje?
Usiwache mchawi aishi.
Usimwache nani?
Mchawi.
Hiyo ni agano la nani?
La kale.
La kale. Agano Jipya inasemaje kuhusu mchawi? Unapomwambia mchawi imesema umuue.
Hapana.
Nauliza, agano la neema ambao ni liko huru linaambiwa linapoombea mchawi limwombea aje?
Yes.
Limkatekate na mapanga, limjua bless.
Hapana. Hapana.
Praise the Lord.
Amen.
Limweke ndani ya nguniko na siafu.
Hapana.
Amen.
Amen.
Lazima liombee maadui.
Ni ukweli.
Na unapokuwa ukiombea maadui, hatuombeangi wakufe.
Ni ukweli.
Huwa tunaomba Mungu na mkono wa Mungu ushike mkono wake.
Amen.
Sheria ya Mungu peke yake, unaachia mtu kwenye mikono ya Mungu.
Yes.
Ndio maana mitume waliokuwa mbele yetu walisema tunachukua mtu kama huyo tunampeana kwenye mikono ya Mungu aliye juu mbinguni.
Yes.
Praise the Lord. Na mahali pengine Paulo anasema kwamba na muombee wale wanaoshindana na nyinyi ili Mungu awatoe kwenye mtego wa shetani.
Amen. Ni ukweli.
Kwa hiyo kisasi ambacho kinaombea waganga wanakufa ni kile cha mlima wa Sinai. Yaani ni kila che mundu muka iweto.
Niguo. Niguo, niguo.
Ana Yesu nugio kukenguka kwa mwanasa, nugio kukenguka ni mwili kuondoa uongo uliwekwa.
Amen. Niguo.
Sema amen.
Amen.
Kisasi ambacho ni cha neema kinapoona mwanamke ama mwanadada ama mwanandugu ameanguka katika dhambi,
Yes. Yes.
kinatakiwa kumtenga kanisani ama ni namna gani?
Kene ndo mutungia na
Sikia, nauliza, kisasi cha mlima huu wa mbinguni.
Yes.
Kwa mfano, kama ni mwanadada na hajaolewa na amepata mimba kanisani,
Yes.
iwe ana mimba inaonekana kwamba huyu hajaolewa, anaimba praise and worship na kwaya, lakini ako na mimba.
Yes. Yes. Yes.
Sasa wewe kama mtu ambaye ni wa neema, mwanamke kama huyo utamfanyia namna gani?
Usimu.
Maana kisasi cha pale cha mwanamke wetu kinasema kuanzia leo mbingu amani.
Wewe hapana. Niguo. Walukile.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiwauliza ni wapi wanasema kwamba umfukuze.
Amen.
Maana huyu dada hakujiweka mimba.
Ni ukweli.
Inaweza kuwa mimba ni ya mpigaji keyboard, ama mimba inaweza kuwa ni mwalimu wa kwaya, ama hiyo ni ya bishop.
No. No. No.
Sasa bishop asimamishi, lakini mwanadada anasimamia.
Anasimamisha.
Anaambiwa kuanzia leo wewe tumekutoa katika mwamba.
Wow.
Kiuni kisiao che wetu.
Ndio.
Lakini wale ambao ni wa Yerusalemu ya mbinguni, maana ni watu walio huru.
Yes. Ni ukweli.
Kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa kwanza na wa pili inasema mtu yeyote katikati yenu akianguka ndani ya dhambi yeyote inayoonekana na isiyoonekana, inasemekana kama kuna watu hapo katikati yenu wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, badala ya kumfukuza mtu huyo wamrejeshe tena upya kwa Kristo, wakitumia roho ya upole, wakitumia upole, sio kumwambia nenda.
Yes. Amen. Upole.
Hata unaweza kuwa na ukimwi, unaweza kuwa hata namna gani, wewe tabia yako ni kutembea na wazee wa watu, wewe ni dangerous, wewe ni kahaba.
Ni ukweli.
Wanaambiwa wamrejeshe kwa upole, na hata wao wakijiangalia wasije wakaanguka kwenye dhambi hiyo hiyo.
Yes. Amen.
Si kama naongea na mtu, si kama naongea na mtu.
Ni ukweli. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kisao kile kimetokea pale mlimani wa Sinai ndio kilisema mtu akikung'oa jino na wewe mng'oe jino. Si kama naongea na watu, naongea na mtu.
Yes. Yes.
Kisasi hicho kilisema kwamba jino kwa jino, jicho, yani bila mtu amekutendea mtendea hivyo hivi, unalipiza kisasi.
Eye for kwa jicho. Hivyo hivyo tu.
Lakini cha neema kinaambiwa kwamba mtu akitamani hiyo koti yako mupe na shati ndani.
Ni ukweli.
Amen. Akikupiga shapu hii umgeusie.
Hiyo ingine.
Hebu Nione uzao wa Yerusalemu ya mbinguni.
Amen.
Hebu nione uzao wa Yerusalemu ya mbinguni.
Amen.
Kama unaona mbinguni nataka kuanzia leo. Unajua kuna watu ambao wanajua kutukanana. Akisema shuka baba shuka. Oh na pa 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 pa. Le pa pa pa. Lakini wewe kwa ploti mtu amkanyage kidole cha mguu. Ile matusi huyo mtu anatoa utashangaa sana. Amen. Sema amen. Ngoja mtu anguse mtoto wake. Leo utaniona wewe, mkora wewe, nduka kali. Na saa hiyo mtu ameokoka. Yesu alisema sasa sio jicho kwa jicho. Alisema ni akupigae shapu hii mngeuzie. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi namalizia. Bado nimesema kuna uzao mwilini na kuna uzao wa roho. Uzao wa mwilini ujipiganie. Uzao wa rohoni ungojea Mungu anaupigania. Mstari wa 28 umesema kwamba kama vile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule wa rohoni. Kama wewe ni mtu wa rohoni, mahali hapa nikwambie kinagaubaga, utawekelewa. Nakwambia kama wewe ni wa rohoni, utawekelewa mambo mengi sana. Watu wanasema wewe ni msherati, watu wanasema wewe ni mlevi, wanasema wewe ni mtu wa kwenda kwa waganga, wewe ni mchawi. Utawekelewa kila neno mbaya. Maana Biblia inasema mtu wa rohoni huonewa kila siku. Sema amen. Maana hapa sio kwetu, lazima tunaonewa. Amen. Nilikuwa naangalia maandiko mengine hii wiki na nikaihubiri kwa mkutano, na hiyo maandiko imenishangaza sana mtu wangu. Inaongea kuhusu Yesu na mwanamke kahaba. Yesu na mwanamke pale kisimani. Biblia inasema Yesu alipokuwa ametembea na wanafunzi wake, akaenda akakaa chini namna hii. Akapata mwanamke kahaba ako hapo anachota maji, na sio mwanamke kahaba hajui kujifunika. We, hebu niangalie vizuri, niangalie kwanza. Mwanamke kahaba kila kitu yake imejaa ukahaba. Kwa hivyo lazima hata akikaa chini hawezi kukaa namna hii. Umenielewa? Lazima atakaa namna gani? Kwa hiyo anaongea na Yesu akiwa atandamene kwa kubi. Ithuĩ mũciĩ gwitũ naona ija itu. Ithuĩ gwitũ mũciĩ naona ija witu. Wĩ mũndũ mũka wĩkĩte nguo nguhĩ na wonanirie matako maku bara vya ume inya kwa wasandi singaka usina kuma takoni. Yaani nasema hivi kwa Kiswahili, wale ambao sijui Kiswahili. Wakati tulikuwa wadogo sana kule nyumbani kwetu, mamangu mzazi alikuwa akiona msichana anakaa namna hii, mapaja yake huku inaonekana, anachukua ile nii ya moto, shinga ile ya moto, anachoma, unarudisha mara moja unachomeka. Na ukiangalia wasichana wetu wa huku nyumbani kwetu, unaweza pata wako na malanga kusoma ndoa ndoa, maana walikuwa wanachoma sana. Sasa Yesu amekaa kisimani na mwanamke kahaba. Na sasa yule mwanamke kahaba unajua amejiachilia, ile kujiachilia, si unaelewa eh? Lakini Yesu anamuongelesha. Watu wanapita wanamwona Yesu na kahaba. Yaani anaongea kahaba, anaongea kuhusu kilala hivi kila kidogo. Ni Mungu ni wanumanga hii. Ana wa Yesu. Kilala hiki na chao. Mbona mrudisha yetu sasa? Mbona wasichana wadada mniangalie? Kwani naongea kitu ambao mnafanya kule nje wani? Hebu sasa mwenzako mbona uangalie sasa? Kwani hata unafanya namna hiyo? Gusa tu mtu mwambie kwani hata wewe unafanya hivyo, mbona uangalie sasa? Naongea na wanawake. Hebu sikia. Yesu anaongea na mwanamke kahaba. Watu wanapita barabarani wanaona Yesu akiongea na kahaba, wanamuuliza, wanashangaa. Lakini nilishangaa kwenye Biblia ikisema kwamba hakuna yeyote kati ya wanafunzi wake walithubutu kumuuliza Yesu kwamba ni nini ambacho unaulizana na huyu kahaba. Tofauti yake ni kwamba baada ya hapo kuna matunda yalionekana. Yule mwanamke alionekana tu ameacha kibuyu yake na akakimbia town kushuhudia kwamba nimemwona mtu ameniambia mambo yote yale mimi hutenda. Akasema, je, huyo sio Kristo? Nikakuwa na maswali maishani mwangu. Ni wachungaji wangapi ama mapastors wangapi katika nchi hii ya Kenya ama Amerika umekubali umemwona njiani akitembea na kahaba?
Ni mapasta wangapi wewe tangu ulipookoka uliona pasta anajua kwamba huyu msichana ni ndeki, ni kahaba? Bila umeona ngapi? Hakuna. Chalo. Hakuna mchungaji anataka kuassociate na kahaba. Hakuna. Hata makanisani huyo kahaba akija kanisani hawezi kwa kiti. Unasikia hata mpaka dada wa praise and worship team ama yule amani yashi anaenda mahali kuna pastor anamwelezea, anamwambia we, huyu ndio tulikuwa tunakwambia kwamba alikuwa anapigania mume wa wenyewe. Kwanza hapa ameingia ndege anaheshimu mtu. Hawakubali kuassociate na makahaba. Na Joshua nikashangaa kwenye Biblia inasema kwamba eti makahaba ndio watakuwa wa kwanza kuingia, watatangulia kuingia mbinguni. Na wale watu wanakaa ni kama ndio wazuri wazuri hapa kanisani, wanabaki wa nyuma. Na ndio maana nilikwambia kwamba kuna watu ambao wewe ukiwaangalia kwa macho ya nyama unasema huyu haendi. Na kuna mwingine unamwona amemaanisha sana. Inawezekana huyo amemaanisha sana usimpate mbinguni. Lakini kahaba ambaye wewe unamlenga, hutaki kuassociate na yeye, ndio usito msherati, anaweza akaingia mbinguni. Peter, nilipoangalia maandiko hayo nikaona mengine kwenye Biblia tena. Nikaona kwamba kina Joshua na Caleb walipoenda kupeleleza mji wa Ai, walilala kwa kitanda ya kahaba. Unajua kama manga hii? Halo, sikiza nikwambie kitu. Joshua na Caleb walipoenda kupeleleza mji wa Ai, nyumba ambayo Mungu aliwaandalia wakule milosoloso, wakule viazi batata huko na mlumba na siagi, walienda kula mlumbani ambayo imetolewa kwa mwanaume ambaye tunamuita mpango wa kando. Yaani manywe chai, nyama, kila kitu alikula ule mwanamke. Haikuwa jasho ile ambayo mwanamke ameuza sukuma ama ameajiriwa kazi. Ni mwanamke ambaye ameenda akauza mwili, baada ya kuuza mwili akanunua nyama na kila kitu na akawapikia watumishi wa Mungu wakala. Lakini Biblia inasema yule mwanamke kwa sababu ya kuamini kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, huyo mwanamke aliokolewa siku ile Mungu alitaka kuangamiza nchi. Na namuona Yesu akitumia mwanamke huyo kwenye New Testament akisema Rahabu hata yeye anaweza akasimama kwenye kiti cha hukumu cha Mungu akahukumu kisasi hiki, maana yeye aliamini hizo habari zilikuwa na mitume wa Bwana.
Amen.
Amen. Wale watu wamemzoea Mungu ni wale watu tunawaita good sinners in the church. Kama akiona mchungaji huwa anaamini mchungaji. Lakini wewe umetubandika majina huko nje. Yesu akasema kama ataingia mbinguni, lakini mtu mwema akosekana. Sema amen. Mtu wa mwisho ambao nilisoma habari yake na nikashangaa ni nabii mwingine kwenye Biblia ambaye Biblia inasema kwamba alioa mwanamke kahaba. Biblia inasema kwamba alikuwa anaenda na mngojea amalizane na yeye waende nyumbani. Amen. Hebu niambie, hata wewe kama ni mwanaume, hata kama una moyo mkubwa na gani Peter, wewe unaweza ngojea, wewe ngojea mke wako ako kwenye nyumba ya kiukahaba, ako hapo nje tunangojea amalizane uende nyumbani. Kwenye Biblia kuna nabii mmoja kwenye Biblia ambaye alioa mwanamke kahaba. Biblia inasema kwamba hakuna mtoto alimzalia. Watoto wote ambao walizaa walikuwa ni mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nikasema hii kitu hii leo huu mstari ukitumiwa vizuri kanisani na Roho wa Mungu aseme ashuke vizuri, ndio utapiga DNA ujue kwamba hapo una kitu mwenzangu.